Hello guys, nawaambia manzi, leo ni kubaya, leo ni kubaya, leo ni kubaya. Mtu wa kwanza amekufa ni Raila Odinga. Mtu mwingine amekufa KIMANI Mbugua, ule the former presenter wa Citizen TV, pia yeye amepass. Nakwambia kwani Kenya tunahitaji kuomba watu wangu. Kenya ni kubaya. Kenya ni kubaya. KIMANI Mbugua amepass. Just imagine KIMANI Mbugua, the former Citizen reporter, na yeye amekufa. Kwani kunaendaje? Na kuambia ni Shalkido na yeye amekufa. Kwani Kenya tumepigwa? We need to repent now manzi. Enye president anafaa itane sasa tufanye national day ya maombi. Hizi vifo zimekuwa mingi. Raila amekufa leo, KIMANI Mbugua amekufa, Shalkido na yeye ndio huyo, hata tujamzika bana. Hey, what is happening? What is happening? Nakuambia ni kunoma guys, ni kubaya, ni kubaya. KIMANI Mbugua mnamjua, si mnajua Kimani, the former Citizen reporter KIMANI Mbugua, he is no more, ayuko, amepass. Eish, ule jamaa mwenye alikuwa anasaidiwa na Oga Obinna. Mimi nakwambia, kwani kunaendaje? Kunaendaje? Hey, hata sijaamini. Wa, sijaamini guys, siamini. We, it's terrible. It's terrible. It's terrible. Guys, it's terrible. Mimi nakuambia sasa ni kubaya. Raila hata hajamaliza siku moja kwa announce dead. Huyu ni mwingine naye amekufa. Shalkido saizi ndo tunatoka inaitwaje memorial service yake hapa CBD. Tukiwa kwa CBD tunasikia Raila amepass. Kukaa ndio Kimani. Kwani what is going on guys? Ni nini kinakula kingine? Ni kubaya. Mi hata siamini vile mambo inaendelea sasa. Ni tuanguke kwa maombi banzi. Hey, hii nayo ni breaking news nyingine bana. Hey!